Kwa majina naitwa Eric Mbithi. Mimi nafanya carpentry, of which nimesoma after nimemaliza shule. Just like it is Kenya hakuna jobs, so sisi tukakuja hapa kama unavyotuona hapa, sisi ni vijana tu wadogo. Tumejifunza hii kazi ambao hatuko idle tena, hatuwezi jihusisha na mambo mabaya. Ile kitu tu tunaomba ni serikali at least hata ikipromote project zingine, project kama carpentry imesahaulika sana, watu boost tu ndio pate at least tumepata modern machines, tujifunze modern machines, modern carpentry, kwa sababu vitu zimeendelea kwa advance.
Hii karakana ya Bwana Kuira imerudisha masomo ile ya zamani ambapo ulikuwa unakuta mtoto akienda darasani anafundishwa home science, anafundishwa art and craft, anafundishwa mambo ya ujenzi, anafundishwa home science. Kama ni mwanamke akifika kwa nyumba anakuwa mtu mkamilifu. Na hii karakana imekuwa ni kigezo muhimu katika eneo hili kwa sababu vijana wanakuja hapa wanapata taaluma ya ujenzi ambayo inakuwa ni msaada mkubwa hapa kwenye jamii yetu ya hapa Loitoktok. Kwa hivyo tungeomba sana serikali irudishe hii elimu ambayo ilikuweko hapo mbeleni ya kusaidia vijana wetu waweze kupata ujuzi na maarifa, ili huyu mtoto akitoka shuleni asiwe tu ako na certificate au degree, lakini vile vile anaweza fanya nini? Anaweza manage hata karakana kama hii.
Hawa vijana wamekuja, wako na makaratasi, wamesoma, lakini sasa hii kazi ya mikono nimeona ikiwa muhimu sana kwa sababu hiyo ndio inapatikana. Kwa hivyo nawafundisha hizi kazi za mikono, elimu yao na ya kwangu. Sasa nikiangalia naona kazi vile tunafanya ni vizuri. Kwa sasa niko na vijana zaidi ya vijana 30 wale wamepita kwa mkono yangu, wale nafundisha hata sasa, na wengine wametoka katika jamii haijajiweza, lakini nimeweza kuwashika na wakajua kazi. Leo hii niko nao ambaye najua ni huyu anaweza fanya kazi namna hii, huyu anaweza fanya namna hii kupitia hiyo ufundi ujuzi wangu.
Kuna vijana wengi walikuwa wamepotea kwa uvutaji wa bangi na hata bado kuna wengi bado wako huko, lakini wale ambao amewachukua akawafundisha kazi kiasi ya kwamba wamefika kiwango hata wao wakaweza kujua hii kazi. Na ni ombi letu kwa serikali yetu ya kwamba yale mafunzo yalikuwepo shuleni pale ya kufunza watoto kufanya kazi na mikono yao irudishwe, ili watoto wakiwa shuleni wapate hii elimu, ili wanapotoka wasiwe ni vijana wa kupotea. Maana katika uvutaji wa bangi, uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe na mambo mengi yanayofanywa na vijana kwa kukosa ajira ni kwa sababu hawana mahali pa kwenda wanapomaliza shule.
Kwa majina naitwa Peter Thiong'o. Nimesoma hadi darasa la 8. Wazazi wakawa hawana uwezo. Huyu bwana akanichukua, akaanza kunisaidia, akaanza kunifunza mpaka saa hizi amenishikilia. Amenifunza mengi. Amenifunza kutoka painting hivyo, akanifunza kujenga kiti, akanifunza kujenga mambo nyingi sana. Amenichukua, akanichukua. Saa hizi naweza kujenga hata kiti, vitu nyingi sana naweza kujenga.
Kuna ukosefu wa kazi, lakini ukiangalia saa ingine ukosefu wa kazi si kwamba kazi hazipo, ule ujuzi ndio tunakosa. Kenya imeendelea, tuna mambo ya drilling ya mafuta. Ukiangalia watu wanatoka China kuja kudrill hiyo mafuta. Juzi mliona SGR ikijengwa na wale mafundi wengi walikuwa wanategemewa kwenye hiyo mambo ya SGR walikuwa wanatoka China. Na kama tungepata mashini zaidi, serikali itusaidie na mashini kusomesha hawa vijana, utakuta hizo kazi mingi zitafanywa wapi? Zitafanywa hapa na watu wa Kenya.